Katika eneo la Tarasa, kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wakati ambapo mwanakijiji mmoja mlevi alijaribu kuzua rabsha wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha polisi cha Tarasa. Tukio hilo lilitokea baada ya raia huyo Gideon Koroso alipoanza kupiga mayowe punde tu mratibu wa kaunti ya Tana River David Koseki akiandamana na kamanda wa polisi kaunti hiyo Ali Ndiema na mbunge wa Garsen Alwario alipoweka jiwe la msingi.
Maisha yangu mimi sijui kama kuna nini. Askari ananibeba tu hivi.
Ah, wewe wacha ujinga yako, peleka huko.
Nini? I'm innocent. Whatever the Kenya knows that I'm innocent. Why comes this?
Hivyo tu. Hospitali aweke pia. Basi. At least this is a station. And Mheshimiwa, when it is done, you bring all of us, we open it. Eh?
Hii ardhi sisi hatukuuza, bwana County Commissioner. Tulipeana free. Ni donate, tumedonate kwa serikali. Lakini lazima serikali pia ionyeshe appreciation kama si members wa ranch.
Tunajua manufaa mengi yatakuja. Ya kwanza ni haya ya kazi, hizi kazi ndogo ndogo za kujenga hapa. Vijana watapata vibarua waanze kujenga jenga.
Hawa vile wamepeana ardhi serikali, lease yao itoke haraka sana bila kupitia mtu yoyote, kwa sababu tuko na ranch hii Wachuota Ranch, tuko na Konedetu Ranch, tuko na Kitangale Ranch ya watu wa Ngao Tarasa pale, tuko na Kibusu Ranch, tuko na Haganda Ranch, tuko na Igiritu Ranch na tuko na Idasa.
Mambo ya mihadarati, mambo ya pombe haramu, jameni, tujitoe kimasomaso na tuhakikishe tunaangamiza hili janga ambayo inazidi kuumiza watoto wetu katika jamii.
Nataka tuungane mkono na serikali. Tumepewa.